Kwa wale ambao wanafuatilia mtandaoni, tupo katika kanisa la Baptist hapa Ngarenaro. Ni kanisa la pekee sana, maarufu kwa kanisa la maombi, na mada zetu ni unabii wa siku za mwisho. Hatuwezi kumaliza mada zote, maana somo hili ni pana sana, lakini angalau kwa haya ambayo unayapata yanakusaidia kuendelea kufanya tafiti zaidi na zaidi. Tumetoa vitabu kwa baadhi ya watu waliokuwepo hapa, naamini kuna wengine pia walikosa, ila tutaangalia jioni ili tuweze kuwapatia na wenyewe pia. Kwa wale ambao mnaweza mkasoma lugha ya Kiingereza, ni vizuri pia mkapata baadhi ya vitabu ambavyo vinaweza vikawasaidia. Kati ya kitabu ambacho nina recommend sana kwa wahubiri wa Injili ni kitabu kinaitwa Seduction of Christianity. Kimeandikwa na mwanatheolojia anaitwa Dave Hunt ambaye amefanya utafiti wa kutosha kabisa. Ni kati ya wanatheolojia ambao wanalinda imani ya Kikristo inapojaribu kughoshiwa. Nikisema kughoshiwa mnaelewa. Kwa hiyo ameandika vitabu vingi sana ili kuturudisha katika mstari. Lakini kuna padri mmoja wa Katoliki ambaye ameandika tafiti mbili kubwa nzito sana ambazo ziligharimu hata kazi yake. Anaitwa Malachi Martin. Ni msomi wa kanisa Katoliki ambaye alikaa na siri hizi kwa muda mrefu, akasema siwezi kunyamaza, lazima nizitoe. Akaandika kitabu kimoja ambacho ni kizuri sana, kinaelezea mpango wa kisiasa, mpango wa kiuchumi na dunia inapelekwa wapi. Ameandika kitabu hiki katika uzito wake. Kuna wakati walivipoteza ili visionekane, lakini nashukuru Mungu baadhi ya watu walivipata, na nina nakala soft copy kinaitwa The Keys of This Blood. Amefunua siri nyingi mpaka masuala ya Russia yako humo ndani, na ameandika muda mrefu uliopita. Na Malachi Martin hakuishia hapo. Ninasema hivi kwa sababu ninajua kwamba kuna wengi ambao wanafuatilia. Nilipata taarifa kwamba kuna wanafunzi wa theolojia kule Kongo ambao pia wanafuatilia vizuri masomo haya. Nikasema lazima niweze kutaja vitabu hivi ili viweze kuwasaidia. Malachi Martin ameandika kitabu kingine kizuri sana ambacho kinaita, ngoja nikusomee jina lake, anaita colonizing something, ngoja nikitafuta. Lakini ndani ya kitabu hiki ameelezea habari ya nguvu ya kama staili ya kipepo ambayo imeletwa makusudi kabisa. Ndio maana sasa hivi mmegundua kwamba kuna wingi wa mapepo kuliko wakati mwingine wowote. Ni mkakati ambao umewekwa kabisa. Kinaitwa Conquering the Dragon Within. Yes, Conquering the Dragon Within. Hii ameeleza mkakati wa nguvu za giza kuachiliwa duniani kwa kila aina ya style ili kuwaandaa watu kumpokea mpinga Kristo kwa urahisi kabisa. Na nyie mmeshuhudia kwamba tunapambana na nguvu za giza wakati huu kuliko wakati mwingine wowote. Ni kama vile zimeachiliwa kutoka kuzimu kwa wingi sana, na zipo kwa staili nyingi, hazijalishi umri, watoto wadogo mpaka watu wazima. Na kuna baadhi ya changamoto tunakumbana nazo kwenye makanisa, hata waumini unakumbana nao, unadhani unapambana na mtu, lakini kumbe kuna roho nyingine ndani yake, na wanatumwa kabisa kuja kuvuruga makanisa. Niliwahi kutana na mwingine ambaye alitumwa, kazi yake ilikuwa ni kuvuruga mashule. Kazi yake ni mashule tu. Huyu bwana Malachi Martin ameamua kufichua hizi siri kwa sababu kuna kitengo maalum ambacho kinahusika na mambo haya. Siongei haya ili kuwatia hofu, ninaongea haya ili kuwapa akili ya kuwa macho kiroho. Usilale. Wakati fulani nawaambia watu kwamba ukisikia Roho Mtakatifu anakuletea neno la maombi ndani ya moyo wako, usisubirie mpaka ufike nyumbani. Kuna watu wanakuambia Roho Mtakatifu ameniletea, niko kwenye daladala, kwa hiyo inabidi nisubirie mpaka nifike nyumbani. Walio wengi mliosema nifike nyumbani, mlipofika mlikuta shughuli nyingine na hukuomba. Sasa nini kifanyike?
Eleweni Mungu wetu tuliye naye. Wakati mwingine sio lazima utamke mdomoni. Unaweza ukaomba ndani. Hata mtu ambaye uko naye kwenye siti hapa asijue unafanya kitu gani. Roho ya maombi ikikushukia ni kwa sababu Roho Mtakatifu kuna kitu ameona huko mbele. Usifanye mchezo, usisubiri. Mimi huwa sisubiri. Na usione kwamba na mimi nililijua tu, na mimi nilifundishwa kwa wengine. Nilikuwa niko wakati fulani niko kwenye semina kule nchini Marekani. Tumemaliza semina na watu wanaondoka. Mke wa mchungaji ndiye alinifundisha hii kitu. Tuko ndani ya gari, akapokea simu mchungaji kwamba barafu imeanguka na watu ambao tumetoka nao kwenye semina wengine wamezuiliwa, hawawezi kuvuka. Kwa hiyo wale watu wanaomba maombi maana barafu imeanguka barabarani. Nikasubiri, mke wa mchungaji akasema tuombe. Nikadhani anapaki gari na mama ndiye alikuwa anaendesha. Nikashangaa yule mwanamama anaendesha gari, anabadilisha gia huku anaongea na Mungu. Nikasema hapa nimejifunza kitu hapa. Safari inaendelea, anaongea na Mungu, ingilia kati. Alipomaliza maombi tunasema wote amina kwenye gari. Nikamwambia mama mchungaji, naomba nikuulize swali. Kwa nini hukupaki gari? Akaniambia, kwani Mungu wako we hasikii ukiendesha? Kufika nyumbani nikamwambia nielezee zaidi. Akasema shetani ni mpuzi kuliko mnavyofikiria. Akishasikia mambo ya maombi yanaongelewa, ataleta vitu ili mkatishe hiyo habari. Kwa hiyo mimi nikaamua nambamiza hapa hapa. Haleluya. Kwa hiyo nimelisema hili nikiwa na maana kwamba ukisikia hata kama kuna mtu amekuja kukusalimia, na hii wengine inawatokea, unapokea mgeni, karibu karibu anakaa. Wakati unapokea mgeni unasikia ghafla ndani ya moyo wako unaletewa roho ya maombi, alafu unairisha. Huwezi kujua mgeni amekujaje. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa usije ukapingana na ile roho wakati ule unamsalimia, lakini ndani ya moyo wako unaongea na Mungu. Haleluya. Leo nataka tuongee kidogo habari ya manabii wa uongo na walimu wa uongo. Manabii wa uongo na walimu wa uongo ni vitu viwili ambavyo vimetajwa katika dalili za siku za mwisho kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 24. Kwa wale ambao mlikuwepo jana, tulitazama Mathayo sura ya 24. Na hawa wanaenda sambamba. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 24 pale fungu la 24. Kuna maneno yametajwa pale. Anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule. Jana tumeona yule Kristo feki ambaye atatokea na mambo ambayo atayafanya na jinsi ambavyo amejaribu kutokea ili kuona jamii iko tayari kiasi gani. Lakini yeye pia ana manabii wake. Na katika habari ya manabii hawa ni kwamba kuna watu ambao wanatokewa na yeye, lakini ndani ya mioyo yao ni wa kweli. Mungu anawafunulia, wanajua kwamba siye. Lakini kuna wengine wanaingia kwenye hii biashara kwa muda mrefu. Wale ambao mnaingia kwenye YouTube na ingia tu pale ukaandika former false prophet. Ukiandika ile utapata kuna mmoja wa South Africa ambaye anaelezea jinsi ambavyo aliingizwa na wakawa wanatengeneza pesa kwa wingi sana. Ndio maana hata usishangae ili kanisa jinsi lilivyo hapa, ni kwa sababu asilimia kubwa ya fedha ambayo inapatikana hapa inarudi kwa jamii. Haitumiki kujijenga binafsi. Ni kati ya vitu ambavyo nimeguswa sana kuhusu hili kanisa. Lakini wengine fedha hizi zinatumika kwao binafsi. Kwa hiyo huduma ya kidini inatumika kwa faida binafsi. Moja ya kitu ambacho kinatumika siku za mwisho, nashukuru Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu amenifunulia hili niweze kulisema, ni kuharibu picha ya Ukristo ili hata wale ambao wanautamani waone haufai. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Ukristo unachafuliwa. Yaani kuna watu wanakuja katikati yetu Wanaonekana kama ni watu wazuri, tuko sawa sawa? Kwa hiyo wanafanya vitu ambavyo baadaye inaonekana wote ni wasanii. Kwa hiyo kuna saa mtu anachanganyikiwa anakuambia, sasa nitajuaje mkweli ni yupi na mwongo ni yupi? Maana wote naona ni wasanii tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wameishia kuacha kwenda makanisani. Hawataki dini, hawataki imani. Ukimuuliza kwa nini, nakwambia niende kufanya nini? Hiyo ni biashara tu inayofanyika. Mimi nimeshangaa hapa mnatoa chai asubuhi. Yaani kanisa ambalo waumini wanapewa nini? Kwa kweli mpigieni Bwana Yesu makofi, maana hiyo sio kawaida. Kwingine huko ukienda waumini ndio wanaotoa chai. Nimekutana na watu. Kumbuka mimi nina huduma mbili. Digrii yangu ya kwanza ni ya theolojia. Digrii ya pili ni saikolojia ya ushauri nasaha. Ninakutana na watu. Kwa hiyo asipokuja kwa ajili ya masuala ya kidini, atakuja kisaikolojia. Unamsikiliza. Kuna watu unakutana nao wamechoshwa na dini. Yaani mpaka anakuambia nimekuja kwako kama kansela, usinifungulie mafungu ya Biblia hapa. Na mimi namwambia sikufungulii. Akikusimulia dini ilivyomchosha. Tulikuwa tunaongea nadhani na mchungaji hapa, nikawa namwambia story moja. Nilikutana na mzee mstaafu. Amepigwa hela za ustaafu zote zimeisha. Aliyempiga nani? Nabii. Anakaa mazingira magumu. Yaani unamtazama yule mzee unasema hivi, Yesu ametutuma kuwakausha waumini au kuwabariki waumini? Jamani, yapo hayapo? Na mpaka nilimuuliza yule mzee, nikamwambia mzee, ulizipelekaje? Anasema pastor, kila siku nilikuwa naahidiwa kitu fulani na nikiahidiwa napeleka. Nikamwambia hukushtuka? Anasema yani kuna kitu kilinikamata kichwani, hata akili ya kwamba hapa natapeliwa haipo. Na zikiisha zile pesa wanakudampu. Usione hivi naongea kwa uchungu kwa sababu nimekutana nao uso kwa uso. Unakuta mtu analia, anakuambia nimemalizwa kabisa kabisa. Kuna mmoja alicomment kwenye YouTube hii channel ya Mahubiri TV, akasema, mchungaji wewe ni mchoyo daraja la kwanza, maana hutaki kutupatia namba tuchangie sadaka. Sikumjibu kwa sababu ninajua kuna watu hizi huduma ni mapato. Ifikie hatua watu wajue kwamba huduma hii inafanyika sio kwa ajili ya hela, ni kwa ajili ya kusaidia watu. Watu wanakaushwa mpaka basi. Na mpaka unasikia hapa nikiongea habari ya hii huduma ni kwa sababu ninatamani Mungu ainue watu wa kweli wanaokuja kuunga mkono huduma hii inayofanyika hapa kutoka moyoni. Watu ambao hawatafuti faida, ambaye anaguswa nao watoto wakisomeshwa. Haleluya. Jamani, mwacheni, hata na mimi nimeguswa na moyo wake. Mnajua anacholilia huyo mtoto? Analilia mdogo wake, hataki achukuliwe. Sikia, kuna vitu sivielewi, na watu wanakamatwa akili mpaka unajua wengine mpaka ukijaribu kumshtua anakuona we mbaya. Wakati wa ukoloni, hebu isikie hii ikusaidie. Mimi ninapofika tofauti yangu kidogo na wewe ambao huenda nitakukwaza ila utanisamehe. Mimi nikiona mtu ana kitu kizuri, haijalishi hata kama tunatofautiana kwenye mambo fulani. Tutatofautiana huko, lakini ukiwa na kitu kizuri nitakichukua kile kizuri. Haleluya. Wakati wa kupigania uhuru, kati ya njia ambayo wakoloni waliitumia sana utawala wa Afrika, ambayo pia inatumika leo ikiitwa ukoloni mambo leo, ni utumwa wa kifikra. Ukishakuwa mtumwa wa fikra umemalizwa kabisa. Ndio sababu mpaka leo kesi zetu mahakamani zinaandikwa Kiingereza.
Ila aliyehukumiwa darasa la 7. Wanasheria wananisikiliza. Na kuna kitu kimoja wanakisema ambacho sikipendi kabisa. Wanasema kwamba hatuna misamiati ya kutosha. Wao walitoa wapi misamiati? Kwa nini nimelisema hivi? Dini bila Roho Mtakatifu ni utumwa wa fikra. Hiyo sentensi uiweke vizuri kabisa. Dini bila Roho Mtakatifu ni utumwa wa nini? Wa fikra. Wakikukamata hapo kwenye fikra hapo, watakuendesha wanavyotaka. Anakuendesha anavyotaka. Utapelekwa huku, utaambiwa leta hiki na utaleta. Nilipenda mchungaji jana wakati anaongea habari ya matoleo, nilisikia moyo wangu unabubujikwa na furaha. Kuna staili moja askofu aliyoisema jana, tunafanana mpaka nikasema, Mungu anaunganisha watu. Mimi sipendi watu kuhamasishwa kutoa sadaka kwa vitisho. Yaani kuwadanganya kifikra, kimawazo, kuwaghilibu. Mkwala mwingi unapigwa, mchungaji alisema hapa, unasomea mpaka mafungo ya vitisho. Hiyo sadaka yako haina kazi. Lakini kama watu wakitoa kutoka wapi? Yaani ameguswa mwenyewe kutoka moyoni. Anasema, hii sadaka ina baraka. Wenzenu wanakaushwa huko. Sasa katika utumwa wa fikra, moja ya tekniki ambayo wanaitumia ni kwenye ukoloni. Walikuwa wanasema hivi: mfanye anayewafungua kuwa adui yao. Sijui umesikia hiyo? Hiyo sentence nairudia. Mfanye anayewafungua akili awe adui yao. Kwa hiyo unawajengea dhana kwamba huyu ni adui yenu. Ndio sababu leo hii ikitokea mtu anayekuja kufungua fikra watu, watu wengi hawaendi kwake. Ila aje ambaye anaendelea kuwafunga mamia, maelfu. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu tuliwaombea jana kwamba Mungu awafungue fikra zao. Biblia inasema wengine Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao. Wataka wafunguliwe fikra zao. Manabii wa uongo watatokea. Manabii wa uongo wanaweza kutabiri mambo na yakatokea, usije ukashangaa. Kwa usije ukatishwa na kwamba mbona alisema hivi ikawa, isikutishe. Wanaweza wakatabiri na bado ikafanya nini? Ikatokea. Kwa kigezo cha kumpima nabii wa kweli sio kwamba tukio lilitokea. Fungua, andika kwa wale ambao mnaandika, andika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 13 fungu la kwanza na la pili, na baadaye nitaruka nitaenda la 5. Andika tu, mimi nitakusomea ili twende kwa spidi nzuri. Anasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 fungu la kwanza na la pili na la 5. Ninakusomea sasa. Kukizuka kati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Mmeona kitu ambacho kinaweza kudraw attention ya watu, kuwavutia watu ni ishara na nini? Na ajabu. Fungu la pili, ikatukia ishara hiyo au ajabu aliyokuambia, lakini akisema na tuifuate miungu mingine usioijua, tuitumikie hiyo miungu. Fungu la 3, anaweza kunisomea kwa mbali? Anaweza kusoma fungu la 3 hapo? Hebu soma.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto.
Ehe. Haya, wamesoma wawili. Haya, hey, wewe soma na wewe. Ehe.
Amen.
Eh.
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule
Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule, ehe,
au yule mwotaji wa ndoto,
au yule mwotaji wa ndoto.
kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba wampenda Bwana.
Ndio. Eh. Aha, ishia hapo. Twende fungu la 5. Uone adhabu ya huyo nabii inakuwaje sasa. Fungu la 5. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe. Mmesikia hiyo habari? Kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu, aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako.
Kuna video moja ambayo nilitamani kuwaonyesheni, lakini huenda jioni kama nikipata tunaangalia namna ya kuwaonyesheni hapa, muone jinsi wanavyoombea watu, na kuna ishara za kishetani ambazo wanazifanya kwenye mikono yao ili kuvuta nguvu ya kuwapofusha watu. Na hao baadhi ambao unaweza ukaona ni wahubiri maarufu wanaoheshimika katika Ukristo, wakubwa duniani. Hata ukisikia majina yao kule Marekani, mtu anaweza akasema hata huyo mmoja anaitwa ni Kenneth Copeland, maarufu, ana huduma kubwa duniani. Na kuna saa anamsifu shetani wakati watu wako hai hai, hawezi kumsikia. Unakuta katikati ya maneno yake hapo hapo anamsifia shetani hapo hapo, ama huwezi kushtuka haraka. Lakini siku hizi kwa sababu ya mitandao jinsi ilivyo, unakuta ile video ikikamatwa watu wanai slow down taratibu. Lakini kuna ishara za mikono ambazo wanazifanya. Akiifanya pale huwezi kuelewa, watu wanapumbazwa kabisa kabisa kabisa. Na ishara kubwa ambayo wanaitumia, wanakunja vidole namna hii, ambayo ni ishara ya shetani. Lakini tahadhari, sio wote wanaokunja hivi ni waabudu shetani. Kuna wengine wanafanya hivyo ni gesture na hata hajui maana yake. Tunaelewana eh? Ni kama vile hii mtu anaposema watu watatu tu, tunafanyaga hivi. Kwao hii ni 666. Kwa kuna mtu anaweza akafanya hivi watu watatu wala haabudu shetani, ila tu ni gesture naye hata hajui. Ila wao ishara za mikono zinapelekana na maneno fulani, ndipo unaweza kuwatofautisha hapo. Tumeanza kuelewana sasa kidogo. Kwa hiyo anakuchanganya kiasi kwamba huwezi kuelewa. Kwa hiyo tahadhari niliyotoa ni kwamba sio kila mtu anayefanya hivi huyo huyo huyo, hapana hapana hapana. Sio kila mtu anafanya hivi ukasema huyo huyo, hapana hapana. Kuna wengine wanafanya hivyo hata hawajui. Ni kama vile wakati wakifanya mahojiano wenyewe kwa wenyewe. Kwa mfano ikatokea wapo kwenye kipindi cha TV wanahojiana, alafu ikatokea kwamba huyu anayehojiwa anakwenda kufichua siri, mwenzake anamkumbusha kwamba tumefundishwa kutunza siri. Kwa moja ya ishara ambayo wanaitumia, ikiwa mtangazaji ni mmojawapo na yule, unaweza ukamwona wakati anamsikiliza anafanya hivi. Kwa hiyo huyu ambaye anahojiwa anajibu, anajua kabisa nimeambiwa hapo nisifanye nini, nisiendelee kusema, nakaribia kutoboa siri. Au anaweza akafanya namna hii. Anamwambia hapo umepitiliza, unakwenda kusema vitu vyetu hapo. Mmoja wapo kati ya watu hao ni Oprah Winfrey, mnayemfahamu sana. Alikuwa anamhoji kijana mmoja anaitwa Dave Chappelle. Yeye huyu comedian inaonekana ametoka kwenye hiyo system zao. Kuna ambao wanatoka wengi sana. Wanamuziki, kuna wanamuziki wanatoka, kuna wahubiri wanatoka wengi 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 sana. Ninamtaja mara kadhaa Michael Jackson alijaribu kutoka, na kila alipokuwa anajaribu kuwaambia Wakristo kwamba wamsaidie walikuwa hawamuelewi, kwa sababu tumejenga distance kubwa na hawa watu. Wanatuogopa wakati mwingine, wanaona kama sisi ni watakatifu sana. Umenielewa nikisema hivyo eh? Kwa hiyo hata kutusogelea anafanya nini? Anaogopa. Kwa hiyo Michael alihangaika kutoa message kwamba nisaidieni, nisaidieni, lakini watu hawakumuelewa. Na baadhi wanasema kwamba alikufa pia akiwa na msongo mwingi sana. Ambaye alipokelewa na Wakristo vizuri alikuwa anaitwa DMX, alikuwa ni rapper. DMX yeye akapokelewa. Yeye ni kwa sababu Mungu alimtokea katika staili fulani, na alivyoamua kutoka alitoka. DMX alitoka completely. Najua kuna wengine mpaka leo nikiongea habari zake wanamhukumu kwa sababu ya tabia yake ya ulevi, lakini wanaomjua huko nyuma wanasema Mungu amemtoa mbali sana. Haleluya. Amekufa mwaka jana kama sijakosea. Lakini kuna wahubiri kadhaa ambao nawafahamu wamejaribu kutoka, na wakitoka wanatishiwa sana, wanapata vitisho vya hali ya juu sana, lakini wanapambana mpaka wanatoka. Kuna watu maarufu ukiwatazama utawapenda maisha yao, lakini ukijua kilichoko nyuma yao utasema Mungu niache hivi nilivyo. Utaimba wimbo huu, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani Kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, herini kute mashaka sawa sawa na wewe. Usitamani mali ya mtu, maana hujua alipataje. Bora shilingi 100 uliopata kwa uhalali kuliko milioni 7 kwa kumpigia magoti shetani. Kwa hiyo hata kama unabii anakuambia kwamba mambo yametokea, usije ukamtii. Kwa nini wanaweza kuona mbali? Siku hizi kuna shule za manabii nyingi sana, na katika hizo shule za manabii wanafundishwa uwezo wa kuona, kukutambua wewe jina hata kama hamjuani. Ndiyo sababu Roho Mtakatifu anisaidie kuliweka vizuri hili uweze kulielewa. Tofauti ya Yesu na wao katika kujua mambo ya watu iko hapa. Yesu akijua siri ya mtu hata kama ni dhambi yake hamwaniki. Tumeelewana? Lakini wao wanapenda kamera ziwepo ili kuonyesha, maana ile ni gia yao ya kupata watu. Unisikilize hapa vizuri. Ninajua kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wamefanya hivi bila kujua. Wanapojua hili wanarudi kwenye mstari. Sasa kuna uwezo, yani swala la kawaida kabisa, halitaki Roho Mtakatifu. Ni kitu ambacho kuna roho nyingine wanapewa, anaweza kuona vitu vya mbali. Na hii sayansi imeanza kufundishwa kwenye jeshi la Marekani kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo ukisikia watu wanakwenda shule ya manabii, wanafundishwa, kuna vitu wanafundishwa kule. Na wanasema akitoka kule akija huku, akijaribu kutoa ile siri, wako tayari kumaliza ili asije akasema. Na ni kweli shetani anatengeneza vitu ambavyo vinafanana na vya Yesu. Kwa mfano, mnakumbuka Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria? Si alimwambia mambo yake yote? Kwa sababu ni Yesu anaona. Na usije ukafikiri kwamba eti Mungu hawezi kutoa karama kama ile, anatoa pia. Hadi leo inafanya kazi. Haleluya. Kwa sababu shetani asije akafanya vitu alafu tukasingizia kwamba Mungu hafanyi hivyo vitu. Hapana, hapana. Shetani anatengeneza fake. Kwa hiyo karama ya kuona kiroho ipo na inafanya kazi. Ila shetani alipojua ya kwamba hii ataitumia kuwakamata watu, akaanza kutrain watu wake. Inaitwa remote viewing. Waliokuwepo nikasema kwamba moja ya njia inayotumika ni kwamba kwa mfano kwa waganga wa kienyeji, unaweza ile roho inakuingia na iko kwa mganga, ni kama ka device ka kudownload na kuupload. Kwa hiyo wewe huku unaona na yeye kule anakusoma vizuri. Inaitwa remote viewing. Inafundishwa kwenye masuala ya psychology ya kichawi. Iko hivi. Na kuna pepa moja nilikuwa naisoma jana usiku ya mtaalamu mmoja wa masuala ya ku audit, kukagua mahesabu wa kule nchini Marekani, ambayo pepa iliandikwa na bwana anaitwa Stephen L. Wool ambaye ni wa chuo kikuu cha Minnesota kule Marekani. Alikuwa anatoa ushauri ya kwamba hata wakaguzi wa mahesabu wafundishwe huu uchawi ili kuweza kung'amua mafaili yaliyofichika. Ninamnukuu, hii pepa nilisoma usiku, inaitwa Remote Viewing Can Enhance. Anasema hivi, nitasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitatafsiri kwa Kiswahili. Tumekubaliana? Remote viewing is defined as the ability to experience and describe events beyond normal perception. It could also be called enhanced intuition, unconventional internal perception, or sixth sense. The term was coined by Lesa Physicist Hall. Starting in the mid-1970s, the United States Department of Defense contributed over $23 million to the Stanford Research Institute for the development of remote viewing technique and application.
Over 20-year period, some of those applications included the 1988 location of the ship Wicked Brig Linda in the Bahamas, the location of the kidnapped Patricia Hart in 1974, and the location of nuclear Soviet bomber during Carter administration. Kwa Kiswahili, utazamaji wa mbali hufafanuliwa kama uwezo wa kupata uzoefu na kuelezea matukio zaidi ya utambuzi wa kawaida. Ndio unaweza ukasikia mtu anaweza kuambia natabiri juu ya Kenya, umenielewa eh? Au Afrika Mashariki au Afrika, kuna tukio litatokea liko hivi, analielezea na likija kutokea lile tukio, mnaona kweli alianza kulisema hapo mwanzoni. Wanakuambia ni kitu ambacho watu wanafundishwa, wanaweza wakajua. Sasa kwa kuwa Yesu naye anafanya hivyo hivyo, watu wanaweza wakachanganya wakafikiri ni nabii wa nani? Wa Mungu. Anasema hivi, kuanzia katika miaka ya 70, idara ya ulinzi ya Marekani ilichangia zaidi ya dola milioni 23 kwa taasisi ya utafiti wa Stanford kwa ajili ya maendeleo ya mbinu na matumizi ya kutazama kwa mbali. Katika kipindi cha miaka 20, baadhi ya maombi hayo yaliingizwa ndani katika eneo la Brig mwaka 1988. Waliyatumia kuweza kumjua mtoto aliyetekwa nyara na kujua mabomu ya Wasovieti yalipowekwa wakati wa utawala wa Jimmy Carter. Kwa hiyo wale jamaa wanaweza wakakaa namna hii akakwambia mkifika sehemu fulani mtakuta bomu liko hapa, liko sehemu fulani, na kweli mkifika mnakuta bomu liko hapa. Kila nikiongea sentensi inatoa angalizo. Haina maana kwamba karama hii kwa Mungu haipo. Ipo. Ila ya kimungu huingii darasani. Haleluya. Hakuna chuo cha karama za Roho. Karama za Roho zinatolewa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Hata huku kwenye uchungaji tunakwenda kusoma, usifikiri tunakwenda kusomea uchungaji. Uchungaji hausomewi. Uchungaji ni karama. Yaani kule tunaenda tu kuiongezea hiyo karama ubora, lakini tayari Roho Mtakatifu alishaitoa. Haleluya. Ndio maana nikiongea na watu natamani kumtumikia Mungu kuwa mchungaji, naambia kivipi? Elezea vizuri. Unaweza kuwa mchungaji mhasibu, unaweza kuwa mchungaji mwanajeshi, unaweza kuwa mchungaji mfanyabiashara. Upo kwenye biashara yako, lakini wewe ni nani? Ni mchungaji. Mimi namfahamu mmoja ambaye anasafiri na wenzake kuchukua mizigo, kila wakisafiri wenzake wanamwambia tuombee kwanza ndio tuanze safari. Nikamwambia wewe ni pastor, usitafute kuajiriwa. Haleluya. Kwa hawa wanapelekwa kufundishwa mahali. Kwa hiyo akifundishwa, akija akikwambia kitu, unaona mbona huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai, lakini kuna roho nyingine iko nyuma. Yeah. Mnakumbuka kuna maigizo alifanywa ya mtu aliyefufuliwa kule South Africa wakati fulani. Akafufuliwa mtu kabisa, jeneza likaletwa kanisani na nini, watu wakasema hey, mtu amefufuka. Sasa Mungu hadhihakiwi. Baada ya muda jamaa akafa kweli kweli. Na alikuwa anahojiwa, nadhani ni ndugu zake wa karibu ambao wanamfahamu, akasema mmoja anasema huyu jamaa alikuja kuniambia kuna dili mahali ambayo unakwenda unaigiza na ukiigiza unapata nini? Sasa haya yanatokea. Kumbuka pale mwanzo niliwaambieni, moja ya sababu ni kuuhafifisha Ukristo. Kwa sababu watu wakijua hii michezo, wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu wanasema wote ni wasanii. Kumbe sio kweli. Inaitwa remote viewing. Mtu anaweza akajua jina lako, ukifika unasema hivi umenitambuaje? Tekniki nyingine ambayo wanaitumia ni hii. Wanakuwa na watu, kwa mfano hapa kanisani kuna mtu ambaye anahitaji kanisa lake likue kwa kuwatabiria watu mambo. Kwa anachofanya ni hiki, anamwambia muumini mmoja, anakwenda anamtafuta mwingine, anajua details za huyo mtu kwa kina, mambo yake kwa kina, anajua jina lake, anamwalika kanisani. Akija kanisani kama hivi hapa, mimi tayari yule ameshaniletea taarifa kwamba leo nimekuja na mtu fulani. Kwa hiyo nikisimama hapa naambia kuna mtu naona anatoka Usa.
Jina lake linaanza na R. Sasa wewe ambao unatokea USA na jina linaanza na R, unaanza kuhangaika. Kaniona huyo. Na mwisho linaishia na KA. Na wewe jina lako ni Rebecca au CA. Hasa mwisho, kumbe huyu niliyemtuma aje kushawishi kuja ndiye amenipa nini? Kwa wakati unapohangaika hivi, ananiongelea mimi au kuna wengi ambao wametokea USA? Nasema blouse yake ya kijani. Unajikuta unakagua blouse yako wakati ulivaa wewe mwenyewe asubuhi. Unasema hivi, alafu anakuambia njoo mbele. Unakuja. Ile ukifika pale alishaambiwa una mgogoro kwenye ndoa. Kwa anakuambia ndoa yako haiko sawa sawa. Unasema ongea nabii, endelea kusema. Kwa hiyo unajikuta anakuambia vitu kumbe tayari ana taarifa. Mungu atusaidie sana. Sikiliza hii. Nini madhara ya kumfuata nabii wa uongo? Unapata madhara gani? Madhara yake. Andika hili fungu alafu nitakuelezea. Andika Nyakati ya Pili 18. Nyakati ya Pili 18. Fungu la 21. Utasoma hii sura yote kwa muda wako, ila kwa sasa hivi naomba unisikilize ili niweze kukuelezea uone madhara yake. Tumeona baadhi tu ya madhara kama tulivyosema hapa. Kule Uganda kule kwa wale ambao mnafuatilia fuatilia, kule Uganda kuna mama mmoja ambaye mtoto wake alitolewa kafara. Na wakapeleka kesi, ilikuwa inaendelea. Nakumbuka mpaka kama sijakosea hadi rais wa Uganda aliongea hicho kitu akasema, hizi dini zinazoibuka hizi angalikuweni makini. Mtoto wake alitolewa kafara kule. Lakini pia shetani anataka watu wafie wakiwa katika utawala wake. Kwa hiyo ukimfuata huyu shetani akiweza kukuua kwa haraka kabla hujatambua, anafanya hivyo. Mfalme Ahabu katika Biblia alioa mwanamke mchawi anaitwa Yezebeli. Mnakumbuka vizuri eh? Akabadilisha taifa zima likaabudu miungu mingine. Moja ya miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa ilikuwa ni Baali. Baali aliaminika kuwa ni mungu ambaye anaweza kuleta mvua. Ndio maana Eliya alimwambia Mungu, tukubaliane katika hili, mvua isinyeshe ili wajue nani mleta mvua. Mungu mwingine ambaye alikuwa anaabudiwa wakati ule ni mungu mke anaitwa Ashtoreth au Ishtari. Huyu aliaminika kwamba anakuja wakati wa kipupwe. Alikuwa anaaminika hivyo. Eliya akasema, ninaleta ibada ya Mungu aliye hai na kuondoa ibada ya Baali. Mnaelewa hilo zoezi lilivyoendelea mpaka wakaenda mlima Karmeli. Lakini Ahabu ilibidi afe. Napunguza hii spidi kidogo hapo. Kuna baadhi ya watu itabidi wafe ili upotovu uondoke. Na ni hatari kweli kweli hii. Mmoja anaitwa Palmer. Nadhani la kwanza kama sio David Palmer ni Palmer, ambaye jioni nitakapokuwa naongelea habari ya dini moja inayotengenezwa, alikuwa ndiyo pioneer huyu Palmer wa dini moja, alikuwa South Africa. Alikuwa ni mhubiri, ana ushawishi, akisimama ana ushawishi. Jioni saa 10 utaona evidence, ushahidi ambao utakushangaza. Baadhi ya Wakristo walivyomuona Palmer anavyokwenda, wakasema, Mungu, kwa staili hii hatufiki. Sasa Mungu ingilia kati. Nakumbuka wakati huo mchungaji Dave Hunt alikuwa bado hajafa. Maombi yakafanyika. Sijui kwamba ni Mungu alijibu au ni nini, sijafunuliwa. Lakini Palmer alipata ajali ya pikipiki South Africa akafa. Na alipokufa ile movement ikaanza kupungua.
Sasa hivi imerudishwa tena, tutaiona makao makuu yanajengwa Abu Dhabi. Kwa kuna baadhi ya watu, sikia, hata kwenye makanisa kuna baadhi ya watu wanakufa ili wasizuie ukweli. Sio wote. Unasema mchungaji, hapo sijakuelewa. Biblia inasema hivi, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema mtu atakaye liharibu, nitamharibu mtu huyo. Haya mafungu tumeyatumia kuelezea habari ya utakatifu wa mwili kama mwili, afya kama afya, lakini katika kufasiri Biblia tuna vigezo kadhaa ili tuweze kutafsiri fungu. Moja tunasema ni muktadha. Nini kilikuwa kinaendelea ndipo tupate tafsiri yake. Ukisoma muktadha wa lile fungu, haongelei habari ya mwili huu, anaongelea jamii ya waaminio. Ndipo anasema mtu ambaye ataiharibu jamii, yani kanisa, Mungu atamharibu mtu huyo. Kalirudia ukalisome upya lile fungu, utagundua habari yake. Kwa kuna baadhi wanaondolewa. Ahabu ilibidi aondoke. Sasa ikiwa kikakaa, Ahabu anaondokaje? Utaisoma kwa muda wako hiyo nyakati niliyokupatia. Akasema dawa ni kumpelekea nabii wa uongo, ndiye atakayeweza. Kwa hiyo pakatokea vita. Vita vilivyotokea, akaja mtumishi wa Mungu Jehoshafat akamuunga mkono Ahabu kwenye vita. Na kuna saa ni kama hii ambayo alikuwa anaongea mchungaji hapa, sishangai sana. Kuna saa mtumishi wa Mungu unaweza ukajikuta umeunga mkono wa upande mwingine bila kujua. Akaja, alipokuja pale akasema tunaenda kupiga, ila Jehoshafat akasema mimi huwa siendi vitani bila kupata idhini ya nani? Ya Mungu. Akasema waleteni manabii watuambie. Wakaja manabii, kila nabii aliyekuja anasema nendeni mkapigane mtashinda. Tena kuna mmoja mpaka akachukua pembe akasema nileteni pembe niwaonyeshe mfano. Unajua kuna usanii mwingi kwenye dini. Jamaa akaleta pembe akaziweka kichwani, anafanya hivi kabisa. Akasema hivi ndivyo mtakavyowasukuma maadui zenu. Ila Jehoshafat amekaa anatazama, mbona kama ni wanabii walioenda shule tu hawa, sio wa karama, ni wa darasani. Akauliza akasema, je, hakuna nabii wa Mungu hapa? Haleluya. Maana wakati ule kulikuwa na manabii ambao wamesomea tu. Sasa hakuna nabii wa Mungu hapa? Sikia majibu. Akasema yupo, anaitwa Mikaya mwana wa Imla, ila namchukia. Kwa nini? Anasema kwa sababu yeye kila siku hunitabiria mabaya. Askofu kabla hajashuka kwenye hii mimbari kunikaribisha, alisema kuna ujumbe wa Yohana. Tubuni, tengenezeni njia ya nani? Haitakiwi hiyo. Akasema aha. Huyu Jehoshafat akasema mleteni hapa. Akatumwa askari, akaenda akampata Mikaya mahali, akamwambia, ukisoma kile kisa kisome kwa muda wako. Akambana, akamwambia Mikaya, nikwambie, manabii wenzako wote wamemtabiria mema mfalme. Sasa acha ujinga wako, na wewe ukienda tabiri mema. Jamaa akamwambia, mimi nitasema kwa jina la Bwana. Kufika pale akamwambia, haya Mikaya, unajua kuna jicho unaweza ukapigwa. Jicho moja sijui alipigwa na Ahabu au na bodyguard wake, mimi sielewi. Mikaya akageuka bwana, akamwambia kwea Ramothi Gileadi ukashinde. Kumbe Mungu anasema Mikaya, unamwogopa Ahabu. Pale pale Ahabu na yeye akamwambia Mikaya, mbona kila siku nakuambia ukija unatabiria mabaya, leo imekuwaje? Ahabu kumbe alikuwa anachochea ili jamaa aseme ukweli. Pale pale Mikaya akakumbuka, akamwambia mfalme, naliwaona Waisraeli wametawanyika kama kondoo wasio na nini. Kiswahili cha Kenya cha sasa tunasema kimeumana.
Ala, jamaa anageuka tena. Akasema, imekuwa kwaje? Akasema nilipata maono usiku, nikamsikia Bwana akiuliza nani ambaye anakwenda kumdanganya hapo. Anasema pepo mchafu akaja mbele za Bwana akamwambia, mimi nitaenda nitakuwa nabii wa uongo katika vinywa vya manabii wake. Ha? Anasema sasa tazama, hawa jamaa wote walioko hapa wamekutabiria nini? Kuna kiongozi wao wa manabii akaenda akampiga Mikaya kofi, pa! Akamwambia, ha, shetani ndio amesema ndani yangu. Nataka niwaambieni, haijalishi umati mkubwa wa watu unaelekea wapi, simama hata kama uko peke yako katika ukweli. Na usije ukafikiri kwamba ukiwa kwenye ukweli utapendwa na wote, hata siku moja. Na Ahabu akasema, mfungeni Mikaya hadi nitakaporudi. Unarudi unaenda wapi? Akaenda vitani. Kuna vitu tuna vita ni vya bahati, lakini kumbe ni mpango wa nani? Mwandishi wa kitabu hiki anasema mtu mmoja akauvuta mshale kwa kubahatisha, ukaingia katika maungio ya mavazi ya kijeshi ya Ahabu. Ahabu akamwambia mchukua silaha wake na mwendesha gari lake, geuza gari, nimejeruhiwa sana. Habari yake iliishia hapo hapo. Lakini mnajua Jehoshafati alilindwa. Maana kuna saa wanaoshambulia walichanganya mafaili, wakafikiri Jehoshafati ndio Ahabu. Jamaa alivyoona akapiga kelele, sio mimi, sio mimi. Nisikilize vizuri. Madhara ya kuungana na hawa watu ni kwamba kuna vitu vinaweza kukupata kama sio neema ya Mungu unaweza usitokeze. Isingekuwa neema ya Mungu kumkava Jehoshafati, asingetoka salama. Watu wanakufa kwa kujiunga na manabii wa uongo wengi sana. Siongelei kifo cha kiroho tu, kifo cha kimwili kabisa. Watu wanaondoka. Hata hivi ninavyoongea, kama Roho wa Mungu anakugusa, anakuambia kuna mahali ulienda na huyo mtu sio mtumishi wa Mungu, usijiulize mara mbili mbili, toka, kwa sababu hujui unaelekea wapi. Nilipenda sana pia mchungaji juzi hapa anasema, hapa sio kwamba tunataka waumini wengi, tunataka kufundisha ukweli. Maana huwa wakiwa wengi saa nyingine wanakuchanganya pia. Lengo la hii semina ni ukweli wa Mungu ujulikane. Madhara ya kumfuata nabii wa uongo. Mathayo 7:15. Mathayo 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajilia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Kwa usitarajie kwamba atakuja ajitangaze kwamba ni nabii wa uongo. Hakuna kitu kama hiki. Utamuona ana vazi la kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Hapa ndipo baadhi ya watu wanaposikia mbwa mwitu hawaelewi upana wa hili fungu maana yake ni nini. Nataka nikuelezee nje ya hapo na matukio utayaona. Mbwa mwitu kazi yake ni kula kondoo. Umeelewa eh? Kwa hiyo hao wanapokuja utamuona kama vile ni mwanakondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Utakuta kazi yake ni kuwafanya kondoo kitoweo chake. Ndiyo maana unasikia maombi kwa ajili ya kupata mimba 200,000. Wakati nabii, mnamkumbuka nabii Eli alipomkuta Hana analia kwa ajili ya kupata mtoto, alimwambia maneno rahisi tu, Bwana akutendee kama unavyohitaji. Simple. Bwana akutimizie haja ya moyo wako. Simple. Lakini kwa baadhi ya makanisa huku hakuna. Nafikiri kwa Arusha hamjaingiwa na hii tatizo. Jamani.
Ukiingia unakuta kuna rank ya viti kwenye makanisa. Wenye hela kubwa wana viti vyao, wale wa kawaida kawaida wale wana viti vyao. Kuna level ya watu ambao wao wanaweza wakamuona mtume na nabii moja kwa moja, hawana kipingamizi. Kuna level ya watu hao wanaambiwa, wewe kwa level yako utakutana na shemasi hapa. Na msije mkafikiri kwamba tunavyoongea hapa wanafurahia watu wa namna hiyo. Mmoja nilimchallenge wakati tunaongea, nikamwambia mbona kanisani kwako una level za watu? Ilitokea tulikutana naye mahala fulani hivi. Sasa kumbe na yeye ananiangalia YouTube na mimi namwangalia. Kwa hiyo tukakutana, Pastor Mbaga tuko wote eh. Nikamwambia mimi sina mengi na swali langu hili moja tu, unijibu. Sasa na kuangalia kanisani kwako una level ya watu. Kuna ambao wanakaa hapo wale wa fungu fulani, kuna wale wanakaa fungu lingine. Akacheka akaniambia hata Mungu ana maserafi na makerubi. Na mimi niwaambieni, hii Biblia unaweza ukaitumia kutengeneza vitu vyako mwenyewe ambavyo hata havipo. Ngojeni tu niliseme hili maana mchungaji analifahamu. Nasema kwa nia ya kuonyesha kile ambacho Mungu anafanya kwa watu. Sitaki kumuinua mtu yeyote. Natoa tu kama mfano. Mchungaji Lomai anafahamu hili. Kijana mmoja ambao ni kati ya waumini wa mchungaji Lomai alichukua gari yangu juzi hapa hapa nikiwa kwenye hii semina, akaenda akaipiga rangi upya ile gari yote. Huyu kijana wakati mimi ninamfahamu, ninamhudumia, sikuwahi kujua atakuwa nani huko mbele, ila nilimhudumia akiwa form 5. Sikuweka hata, yani hata wakati ukimwona hata huwezi kujua kwamba atakuwa nani. Kwa hiyo hutoi huduma ili upate. Alikuwa kijana mdogo kawaida, mimi niko Kitunda huko ndani Dar es Salaam, ndani ndani huko. Hata ofisi yangu ya kwanza viti nilivyokuwa natumia ni vya plastiki. Niliwahi kuombea mzungu kutoka Marekani, akaja kwenye ofisi ambayo chini ni vumbi. Ile mama alikuwa ananitazama namna hii, yani kana kwamba anasema huyu Mungu wako ameshindwa kukuletea sofa. Kawaida kabisa. Huyu kijana nimemhudumia wakati huo, yuko kawaida kabisa, amehangaika na masomo. Na hili huwa nawafundisha watu, ukiona mtu anashambuliwa kwenye masomo ni kwa sababu Mungu anamuandaa kuwa kitu fulani. Kwa hiyo anapigwa vita hapa. Nilipomwona tu hivi akanisimulia, nikamwambia hapana, tuombe. Tulifanya maombi mfululizo, nakumbuka kama wiki mbili tatu. Baadaye ikawa tunawasiliana kawaida. Nimekuja huku hata sina wazo. Akaona tu gari yangu akasema hii gari rangi yake haiko sawa sawa. Ikachukuliwa. Maana yangu ni nini? Watumishi wa Mungu, tuwahudumie watu bila kuangalia kwamba utapata nini kwa huyo mtu, maana hujui kinachoendelea. Hizi renki za makanisa hizi tunajiwekea hapa, lakini Yesu wetu hajawahi kuziweka. Hajawahi kuziweka kabisa. Na ili Mungu atusaidie sana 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 sana. Mungu hajaweka matabaka. Na hata hivyo niwaambie, maisha ni fumbo. Huwezi kujua atakaye kusaidia kesho ni nani. Unaweza kumdharau mtu leo kwa sababu ya nguo alizovaa. Kumbe Mungu amemuandaa kufanyia kitu fulani huko mbele ambacho hata huna mpango huo. Saidia watu bila kujali faida. Haleluya. Haleluya. Katika hii dunia tunatembea barabara yetu moja, ila tunatumia vyombo tofauti vya usafiri vya maisha. Kuna mwingine katika maisha yake anasafiri kutumia gari, mwingine bodaboda, mwingine baskeli, mwingine kwa miguu. Ninachokuomba, Ukimkuta mwenzako ana changamoto katika barabara ya maisha, msaidie, maana hujui anapitia uzoefu gani. Haleluya, haleluya! Msaidie, wala usiwe na wasiwasi. Sikiliza hili, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wa namna gani? Wakali. Andika hii, andika hii. Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Moja ya karama ya roho ambayo shetani pia ameichukua kule kwake inaitwa spiritual discernment, karama ya utambuzi wa kiroho. Hii mtu akiwa nayo kanisani, tukiwa na mtu mwenye karama hii, anaweza kuonyeshwa na Mungu ya kwamba tuliye naye ni mtumishi wa Mungu au si. Ndio faida ya karama hii ikitokea. Hii karama ikiwepo, Mungu anakusaidia kupambanua. Hey, yes, nimeweka vizuri hapa. Inaitwa kupambanua roho. Kwa nini? Ni kwa sababu anaweza akaja mtu na usimjue. Na nikwambie, katika kuonyesha kwa nje, mtu anaweza akaonyesha mchezo mzuri wa kiroho, lakini kumbe kuna roho nyingine inamuongoza. Hasa hapa mtu mwenye karama ya kupambanua anaweza akawaambia, jamani, lakini angalieni kitu hakijakaa sawa, tazameni kitu hiki hakijakaa sawa hiki. Hapa ndipo karama hii inatakiwa kutumika. Anasema msiamini kila roho. Njia ya kuwatambua manabii wa uongo mojawapo, wanafanya uaguzi. Nimesemaje? Uaguzi. Uaguzi kwa wenzetu ambao ni Wakenya na Wakongo wanaotufuatilia kule, ni kuagua, ni mganga wa ni kupiga ramli. Ila ramli yenyewe inakuwa na sura ya kiroho, inakuwa ya kidini dini hivi. Kwa hiyo huwezi kuishtukia kwamba hii ni ramli. Na nitakupa ushahidi wa kibiblia hapa. Kila sentensi itakayoisema itasapotiwa na andiko. Yeremia 5:31. Andika. Yeremia 5:31. Alafu andika tena Yeremia 14:14. Nitayasoma yote haya. Sasa sikiliza, ninaanza na Yeremia 5:31. Sikiliza maneno haya. Anasema, manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao. Hey. Jamani, mmeisikia hiyo? Manabii wanatabiri kitu gani? Alafu makuhani nao wanatawala kwa msaada wa nani? Wa hao manabii hao. Hey, inatisha sana hii. Anasema na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Hao watu hao wa Mungu wanasema wanapenda mambo yawe hivyo. Ehe. Nanyi mnafanya nini mwisho wake? Yaani jinsi mambo yanavyoendelea sasa hivi, huo unabii wa uongo, anasema na watu nao wanafurahia wawe hivyo. Nilikuwa namsoma mchungaji Dave Hunt ambaye nimemwambia kitabu chake cha Seduction of Christianity. Anasema wafanyabiashara, watu wakubwa duniani, hawafanyi mambo yao mpaka waulize hao manabii kwanza. Apostle, prophet, nifanyeje? Anaambiwa njia yako iko sawa sawa, nenda. Ha? Sikiliza 14:14 Yeremia. Anasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma, wala sikuwaamuru, wala sikusema nao. Wanawapeni unabii kwa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Jamani, uaguzi umetajwa au hujatajwa? Sasa uaguzi wenyewe unakuwaje?
Hebu kaa mkao wa kusikiliza kwa umakini kabisa hapo. Kule kwa mganga wa kienyeji unapoenda kupigiwa ramli, si unaambiwa mchawi wako ni nani? Naongea na watu na binadamu. Si unaambiwa mchawi wako ni nani? Je, makanisani haya mambo yapo hayapo? Unaambiwa anayekuloga ni nani? Mama mkwe, sio anayekufanyia hivi ni hivi. Siku moja alikuwa anaongea watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Wanasema takwimu inaonyesha mauaji makubwa yanayoendelea, kati ya sababu kubwa ni imani za kishirikina. Mzee huyu, mchawi huyu, mchawi huyu. Sasa najua kuna mtu anaweza akasema, mchungaji, unamaanisha kwamba hakuna wachawi? Sikiliza vizuri. Soma kile kitabu ambacho nimewapeni baadhi yenu, Silaha Saba za Kiroho. Baadaye kitapatikana hapo nje hapo. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka, juu ya majeshi, wafalme, dhidi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ambaye ninamuita mchawi, ametumika kufanya kitu fulani dhidi yangu, huyu mtu sio adui yangu, ila roho iliyoko ndani yake. Maana huyu mtu siku akitubu, akiokolewa, anaweza kuwa shemasi kanisani. Kama hujanielewa sema rudia. Wewe, huyu mtu ni mchawi kabisa, anafanya mambo dhidi yako. Kinachofanya sio yeye, ni ile roho iliyoko ndani yake. Huyu mtu akiokolewa, huyu mtu huyu akafunguliwa, akaokolewa, huyu mtu huyu akaamua kuacha uchawi wake, tukauchoma, tuko sawa sawa, bado anaendelea kuwa adui, anakuwa chombo cha Mungu. Kwa hiyo kama una uadui na mtu utakuwa umekosea, maana tayari amebadilika, yuko ndani. Ndio maana Paulo anatuonya, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Yaani hatushindani na maadui wa kibinadamu. Kwa hiyo ukiambiwa fulani ndiye mbaya wako, huyo mtu amekwenda kinyume na Biblia. Maana Biblia inasema mbaya wetu ni shetani. Kwenye kile kitabu nimeelezea vizuri sana ya kwamba unapokuwa na uchungu dhidi ya mtu na sio shetani, unapeleka mashambulizi kwa mtu na shetani anaendelea kuwa salama. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hiyo shetani anafurahia sana. Ndio maana nikikuta kanisani mtu anamuita mtu, anambia njoo njoo, mama yako mkwe ndiye anayekuloga. Nasema uaguzi huo tayari. Ramli. Hasa najua mtu anaweza akasema, mchungaji, je, mbona kuna baadhi ya watumishi wa Mungu kabisa wa kweli ambao nao walikuwa wanafanya hivyo? Kuna wakati katika ukuaji wa karama unaweza usijue kuitendea kazi karama, lakini jinsi Mungu anavyokufunulia unaendelea kukomaa, ndipo unajua hii nilikuwa nafanya sio sahihi, unarudi katika mstari. Haleluya. Adui yetu sio mtu, adui yetu ni shetani. Niwaulizeni swali. Wakati Osama anakaribia kukata roho, inawezekana, hatujui, inawezekana akamwambia Yesu, ninakupokea leo rasmi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alafu akakata roho, alafu sisi hatujui. Tuko sawa sawa eh? Alafu ile siku unaingia mji wa amani kule mbinguni, unakuta jamaa anakuelekeza pa kukaa, anakwambia siti yako ile. Utamuuliza Mungu mara mbili mbili, ni huyu. Ngoja nikupe mfano hai katika Biblia. Mnakumbuka wakati Yesu anasulubiwa, alisulubiwa na wezi wangapi? Wawili. Na makosa waliofanya ni makosa makubwa ambayo walipaswa kufa. Hapa kwetu adhabu ya kifo inatolewa kwa mtu aliyeua. Tuko sawa sawa eh? Kwa hiyo hawa ni wezi, lakini sio hawa wa kukabakaba tu. Ni wezi walioua watu wakapewa adhabu. Chukulia mtu ambaye mume wake aliuawa na huyu jamaa na akaenda mahakamani, mahakama ikasema huyu mtu anyongwe.
Alafu huyu mtu naye hakujua alinyongwa nyongwaje. Huyu mwanamama ambaye mume wake aliuawa ni mcha Mungu, na yeye anaingia mbinguni na mume wake anaingia mbinguni, wanakutana yule jamaa aliyeambiwa amini amini nakwambia leo hii. Anaweza akamwambia Mungu, pekua vitabu vyako vizuri, huenda kuna mahali kumbukumbu ulipoteza, maana huyu mtu alikuwa muuaji. Sasa niwaambieni mpaka yani leo hii mkifuata litawasaidia katika maisha ya kiroho. Hata kama ukaona kuna mtu anakushambulia, anatumiwa na shetani kushambulia, usimshambulie huyo mtu, pambana kiroho. Haleluya. Ukijidai unapambana na mtu, yani ni kama vile shetani amekaa pembeni, mishale haimuendei, unapiga kitu kingine huko. Mungu atusaidie sana. Kwa kuna uaguzi unaendelea kwenye makanisa, ramli zinaendelea kwenye makanisa, lakini watu wa Mungu hawajui. Kiswahili cha kisasa kiliweka vizuri kwenye Yeremia 14:14. Nitasoma mpaka 16 kwenye Kiswahili cha kisasa. Sikia maneno haya. Naye Mwenyezi Mungu akaniambia, hao manabii wanatoa unabii wa uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawatabiria watu maono ya uongo, maaguzi yasiyo na maana yoyote. Hey. Uongo wanaojitungia wenyewe. Hey. Mimi nawaambia watumishi wa Mungu, kama kitu Mungu hajakufunulia, mwambie tu muumini ukweli, kwa hili jambo sina mafunuo yoyote, kuliko tu kujidai. Kwa sababu anasema eti unaona kwamba ukisema sina mafunuo wewe sio mtu wa rohoni. Ah, hapana. Kama Elisha ambaye alikuwa na nguvu za kiroho kiasi kile, kuna saa Mungu alimficha mambo. Sembuse wewe. Mnakumbuka Mshunemu amekuja analia mtoto amekufa, Gehazi akampokea pale. Tena Gehazi akatumwa na Elisha, anaambia ukimkuta Mshunemu hapo njia muulize, je, hujambo? Mumeo hajambo? Na mtoto hajambo? Yule mama kwa kuwa alijua kichwa cha Gehazi kilivyo, akamjibu hawajambo. Si alikuwa anakaa nyumbani kwao anakula hapo, anamjua. Huyu mwanamke alipokuja akafika kwa Elisha, miguu yake akaishika kwa Elisha, akamshika Elisha miguu, akaanza kulia, analia. Alafu Gehazi anawahi kumuinua. Ananyanyuka, utamshikaje nabii hivi? Alafu Elisha akamwambia muache, maana ana uchungu moyoni mwake. Na mimi nawaambia, ukiona mkeo analia, acha alie, unaokoa maisha yake, ili sumu ifanye nini? Itoke. Mimi wa kwangu akilia nampongeza aendelee, uchungu utoke. Anasema muache maana ana uchungu. Lakini Elisha akasema maneno haya, anasema ana jambo na Mungu amenificha hata mimi silijui. Ndio baadaye anamwambia mtoto amekufa na nini, maneno mengi. Elisha naye akachanganya mafaili, maana ilitakiwa aende mwenyewe kumfufua mtoto, akamtuma nani? Gehazi. Akampa maelekezo, akamwambia Gehazi, nenda na hii fimbo kaweke juu ya mtoto. Lakini masharti Gehazi, maana anamjua Gehazi wake, anamwambia tafadhali usisalimie watu wapi? Njiani. Maana anajua Gehazi usipomwambia mpaka afike, kila mtu anayekutana naye habari za kwako. Unamfahamu Elisha wewe? Mimi ndio mtumishi wake. Unaona hii fimbo ndio fimbo yake hii. Usinichezee. Kuna mtoto amekufa huko, naenda kumfufua. Yaani Gehazi. Hivi niwaambieni kwamba Mshunemu ni kati ya wanawake smart hapa. Yule mama, kazomeni habari zake, alikuwa smart hadi kwenye ndoa yake. Ana hela lakini huwezi kujua. Hata moja vitu alivyofanya, kwa kuwa anamheshimu Elisha na anajua Gehazi ni kichwa mbovu, hakufuatana na Gehazi, akabaki pale pale. Na mimi siondoki mpaka nione mtoto amefufuka kweli ameletwa. Maana Gehazi ndio baadaye alipokuja Gehazi hakuna kitu kilichoendelea. Ikabidi Elisha aende yeye Mwenyewe. Kwa hiyo kuna saa Mungu anakuficha. Kuna mtu mmoja aliniuliza sema, mchungaji, hivi na wewe kuna mahali unakosea? Ndio. Sio kama mimi ni Mungu, mimi ni mtu. Na kwenye kukosea huko ni sehemu ya Mungu kunifundisha mimi. Haleluya. Sio kwamba eti kila kitu lazima Mungu anionyeshe kwamba hapa fanya hivi. Kuna sana mimi nachemsha, nikirudi naambia Mungu, mbona hapa? Naambia nilikuwa nakufundisha ili uelewe. Haleluya. Nilitoa kisa kimoja ambako nilifanya mikutano mfululizo, mwili ukachoka kabisa mpaka nikaugua, nikapata infection. Basi nilihangaika sana, hata baadhi ya hizo video jamani niliwakataza wasizitoe, maana nilikuwa nimevimba kweli. Nahubiri nimechoka. Daktari akaniangalia akaniambia umepata infection na virus ambao wameingia kwenye mwili wako, ni kwamba dawa yake ni mwili upambane wenyewe mpaka uamalize. Kwa hiyo ufanyeje? Pumzika, kula matunda, mwili wako utafight. Na siku hiyo niko mimbarani, Roho Mtakatifu ananisukuma kuombea wagonjwa, alafu mimi naumwa. Niligoma. Na nikirudi ndani, Roho Mtakatifu ananikumbusha, ukirudi sasa kaombea wagonjwa. Na mimi namwambia sikuelewi mpaka uniponye mimi kwanza. Siku ya Jumatano kama sijakosea, ndipo ile sauti ya Roho Mtakatifu ilikuwa kubwa sana kwangu. Nikafanya maombi, watu wakapona, wakapona wengi, wanatoa shuhuda. Mimi narudi chumbani kule hoteli, ambia Mungu mimi sikuelewa, mbona mimi bado naumwa? Nikaenda mkutano mwingine, nakumbuka niliunga mikutano wiki 3 mfululizo, non stop. Nilipoenda kwenye mkutano wa 3 kule nako Mungu akafanya vitu vya ajabu sana. Wakati nimekazana kuongea naye sana, ndipo akanisemesha kwamba niliacha uugue ili nikutengeneze, ujue anayeponya ni mimi, sio wewe. Maana nikikuacha hivi utakuwa na kakiburi. Na nilinyooka. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine usiogope kumwambia mtu Mungu hajanifunulia kuhusu hili, ili Mungu mwenyewe ndiye afunue. Haleluya. Anasema sikuwatuma. Sikia maneno haya kwenye Kiswahili cha kisasa, ile Yeremia 14:14 mpaka 16. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nasema hivi kuhusu hao manabii wanaotabiri kwa jina langu, ingawa mimi sikuwatuma, na wanaosema kwamba hapata kuwa na vita wala njaa katika nchi hii, manabii hao wataangamia kwa upanga na kwa njaa. Na hao ambao waliwatabiria mambo hayo watatupwa nje katika barabara za Yerusalemu wakiwa wamekufa kwa njaa na vita, wala hapata kuwa na mtu wa kuwazika. Hayo yatawapata wao wenyewe, wake zao, watoto wao wa kike na wa kiume, maana mimi nitawamwagia uovu wao wenyewe. Hii kitu ni hatari. Niwaambieni hivi, kama tungekuwa tunataka hela za haraka kwenye hii huduma, tungeuza vitambaa hapo nje na mngenunua. Tungeuza. Tunakubaliana tuna askofu, namwambia nakuja huko, tengeneza mazingira, tutakuwa na chupa zetu za Kilimanjaro. Lakini unajua kwa nini hatufanyi haya mambo? Kuna onyo la Mungu. Mungu anasema hao manabii wa uongo nitawashughulikia, na hao wanaotabiriwa pia nao nitafanya nini? Nitawashughulikia wote, nitawashughulikia. Sasa sikiliza nikwambie, hakuna faida yoyote kupata ulimwengu wote ukaipoteza nafsi yako. Hakuna. Kijana mmoja kule Marekani, ni mwanamuziki, jina lake limenitoka kidogo, alijirekodi self akiwa anaponda gari lake la kifahari.
Anaponda kabisa, anaponda, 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 anaponda kabisa. Alafu anasema msifikiri mimi ni kichaa, wakati ameshika ile nani yake. Ile fimbo yake ndefu ya kamera. Anasema msifikiri mimi ni kichaa, nina akili timamu, lakini sina raha ya hizi mali. Anasema kwa sababu wananitawala, niendeshe wakati gani, nitumie wakati gani, sina furaha yoyote. Anasema nimeamua kuziponda, na kila wakati hata video ninazorekodi wananicontrol. Nimeamua nirekodi hii dunia ijue sina raha na hizi mali. Bora uwe ndani ya Yesu akubariki kwa uhalali ili uwe baraka kwa wengine, kuliko maisha wanaoishi wale watu hayana furaha yoyote. Utapata faida gani upate ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yako? Kuna kitu alikiongea, nadhani ni Papa Benedikti wa 16, Ratzinger, huyu wa juzi, huyu ambaye alistaafu. Tuko sawa sawa? Umewahi kusikia papa anastaafu? Njoo jioni. Mimi nimejifunza, sitaki kunyoosha vidole kwa watu, maana Mungu ana watu wake. Ukisikia maneno ya yule mzee ndipo utaelewa kwa nini walimstaafisha. Nitakunukulia na aliyosema yametokea. Na mojawapo ya sentensi yake alikuwa anaonya kuhusu ulaghai wa kidini. Kuna vitu alionya pale sentensi yake. Na hizi sentensi ambazo nitakuletea sizitoi kwingine kokote, natoa kwenye vyanzo vya kanisa Katoliki wenyewe. Kuna saa yule babu namwangalia picha zake nasema Mungu ndiye unayejua kuhukumu, sisi hatujui. Maana nilikuwa najiuliza maswali, inakuwaje mtu anastaafu mapema? Unajua kwa sababu ya afya. Mbona wanafia kwenye viti? Sijasema sana, njoo jioni. Kuna vitu vinaendelea duniani vya ajabu. Kiswahili cha kisasa kimeongezea maneno mazito hapa. Anasema na watoto wao wa kiume na wa kike. Mpaka nilijiuliza mbona anasema wa kiume na wa kike? Kumbe Mungu angesema watoto wao ingeishia kundi fulani. Lakini anasema wa kiume na wa kike. Napokwenda karibu na mwisho katika somo la siku ya leo, kuna roho maalum ya manabii wa uongo. Yaani ni maalum kabisa. Inakaa mahali yenyewe, wanawatafuta watu fulani fulani, kwamba yule anatufaa, yule anatufaa, yule anatufaa. Na hata hapa kwenu wakija wakagundua kwamba kuna mtu yuko hapa anawafaa, wataanza kumtafuta namna ya ushawishi ajiunge na wao. Wana lugha fulani nzuri ya kupendeza, utajikuta umeingia kwenye 12 pap. Moja ya staili ambayo wanaitumia sana ni kuonyesha faida ya dunia hii. Sijui kama hiyo nimeeleweka. Anakuonyesha ukija kwetu utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Miaka mingi iliyopita wakati nachunga kule Dar es Salaam, nilifanya mkutano kwenye eneo linaitwa Viwanja vya Ushindi hapo Mikocheni B. Nilikuwa na mzee mmoja wa kanisa ambaye kila tukikutana tunakumbushana hii story. Jamaa alifuata siku ya kwanza, nilikuwa naongea mambo haya kuwaonya watu kuhusu siku za mwisho. Basi wakaniambia, bwana, tutakupa pesa ya kutosha ukikubali kufuata masharti yetu. Siku ya kwanza walimtumia mtu akaja, yule mtu akaniletea ule ujumbe nikakataa. Wakaamua waje wenyewe. Nimemaliza mkutano, nimeshuka mimbarani tu shap, nakuta kuna gari imepaki hapo ya maana kabisa. Nikamwambia una wageni wako. Ni kama vile tu Mungu aliniongoza akaniambia usiende mwenyewe. Nikamwambia yule mzee wa kanisa twende wote. Tukafika pale tukakaa. Jamaa wakaniambia, tuna habari njema kwako. Nikamwambia sawa. Akaniambia una gari? Wakati huo nilikuwa sina hata. Yaani nilikuwa natumia daladala kabisa. Wakaniambia sasa wewe kwa jinsi ulivyo hutakiwi kuwa hivyo ulivyo. Unatakiwa uwe na gari ya maana kabisa. Nikawa nawasikiliza tu. Wakaniambia tutakupatia gari ya maana wala hamna tabu na tutakupa hela nyingi sana.
Sasa wakati wanaongea kuna vitu fulani nikaviona, na yule mzee wa kanisa ananitazama na yeye hapati majibu kweli kweli. Sasa pale pale kuna somo langu moja, clip moja ilisambaa sana mitandaoni, huwa nawaambia watu mjibu shetani kibabe, usimjibu kwa upole. Wakati wanaongea jamani, nikamtazama nikamwambia, sikiliza ndugu yangu, nina hela ni nyingi, yaani hata pa kuweka sina. Akaniambia hatuko kwenye utani, tuko serious. Nikamwambia na mimi niko serious. Nikamwambia nyinyi mna ofa ngapi? Hiyo ya kwenu ili niungane na nyinyi. Wakati huo ilikuwa nadhani kwa ni mwaka 2000 na kama sijakosea ni kwenye 2009 hapo. Akanambia tuna euro 7,000. Nikamwambia aya, hizo kwangu za mandazi. Sio hela, ni za mandazi hizo, hakuna chochote hapo. Jamaa akaniambia lakini wewe unaongea utani, sisi tuko serious. Nikamwambia na mimi niko serious. Nina hela hadi pa kuweka. Akaniambia mbona ununui gari basi? Nikamwambia kwa wakati wake. Waliondoka. Sio kwamba waliishia hapo. Waliendelea kushawishi kwa njia nyingi. Nadhani kuna siku moja ambapo walinitumia ujumbe, nili screenshot nikawatumia vijana wangu. Walinitumia siku moja ujumbe kwenye Instagram wakiniambia walijua naenda Marekani kwenye mkutano fulani, wakawahi. Wasema ukifika Marekani piga simu hii, utakutana na watu watakuelekeza hivi na hivi. Sikufanya hivi. Na mimi nimesema hivi, siwezi kumpigia magoti shetani kwa sababu yoyote ile, hata siku moja. Na walivyo ni kwamba ukishawakubalia wanakufanya maarufu ndani ya muda mfupi. Kama ni TV kubwa watakufungulia, kama ni redio watakupa, kama ni kanisa kubwa watakujengea, ila tu masharti utembee katika barabara yao. Na moja ya masharti yao ni haya: usiwaambie watu kwamba Yesu ndiye njia pekee na uzima. Waambie watu kuna njia nyingi. Wakati Biblia inasema, Yesu mwenyewe amesema, mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo kuna kitengo maalum kinahusika na mambo kama hayo, lakini kitashughulikiwa. Haleluya. Ufunuo sura ya 19 fungu lile la 20. Anasema hivi: yule mnyama akakamatwa. Mpaka sasa hivi wanafunzi wa unabii mnajua mnyama maana yake ni nini? Ni utawala. Tuko sawa sawa? Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Na hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Kwa kumbe kuna nabii wa uongo, na ndiye anawatuma watu kufanya ishara na maajabu, na anasema wote hawa mwisho wa yote watatupwa katika moto. Kitabu cha Ufunuo ukisoma vizuri ni kama movie, kama nilivyowaambia, ambayo kuna saa unaona kama vile Mungu anazidiwa hivi, lakini mwisho ukiangalia mwisho wake Yesu anatokea akiwa mshindi. Haleluya! Anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Mwisho anatokeza akiwa mshindi. Nabii wa uongo kuna wakati anatumia mbinu zake, mpaka kuna wakati nabii alionyeshwa, anasema aliona kuna roho tatu mfano wa vyura zilitoka zikawaendea watu. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi hapa ni kwamba katika nyanja zote watu wanamwagiwa hii roho ili wakusanywe pamoja, mwishoni Waweze kumwabudu mpinga Kristo na sanamu yake. Mungu atusaidie usiwe katika hili kundi. Kwa leo, kwa sababu ni kati ya zile siku za mwisho mwisho katika mikutano yetu, naweka nukta hapa kidogo. Kama kuna mtu ana swali katika masomo tangu tulipoanza, uliza kabla tujaingia kwenye maombi. Kuna mahali unasema hapa nahitaji kueleweshwa, nyosha mkono. Nyosha tu mkono, nitakuruhusu uulize swali popote. Ninajua maelfu ya watu wamedanganywa, lakini wewe usiwe katika kundi la watu waliodanganywa. Hawa manabii wanapita nyumba kwa nyumba na wakati mwingine mpaka wana umoja wao. Siku moja nilijikuta nipo kwenye grupu la WhatsApp, hata sijui niliingizwaje, nikajikuta niko huko. Na wewe ulijikuta askofu. Sijui jamaa walijuaje, namba za watu wengi waliwakamata wakaingiza humo ndani. Vitu nilivyoviona humo mpaka unasema hivi, hiki ni kitu gani hiki? Wakristo, kuweni macho. Sio kila anayeita Bwana Bwana atakayeingia, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Anasema wengi wataniambia siku hiyo, Bwana Bwana, kwa jina lako tulitoa pepo. Uko sawa sawa hapo eh? Tena kwa jina lako tulifanya unabii, kwa jina lako anasema tulifanya miujiza mingi. Anasema ndipo nitawaambia, ondokeni kwangu, ninyi siwajui, ninyi mtendao maovu. Kwa nini? Ishara na maajabu sio kigezo. Ukweli wa neno la Mungu ndio kigezo. Mtawatambua kwa matunda yao. Naomba tusimame. Baada ya Bwana kutufunulia haya mambo mazito namna hii, baada ya kuyasikia haya, enenda ukawaambie na marafiki zako wajue ukweli huu. Wale mnaofuatilia katika mitandao ya kijamii hasa kwenye YouTube, share link ya masomo haya. Chukua linki, share kwenye magrupu. Huwezi kujua utawaokoa watu wangapi. Tuko siku za hatari za mwisho. Anasema zama za mwisho ni nyakati za hatari. Wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kuna mafundisho katika mimbari zetu asili yake ni kuzimu. Ila tu tunayo ahadi moja. Yesu alisema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lake. Hiyo ndiyo ahadi ambayo tunaisimamia. Na wale ambao wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima hawatampigia magoti mpinga Kristo. Watabaki na kuwa na uimara hadi mwisho. Kila ukiona haya, dai ahadi hii, mwambie Yesu, ulisema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa lako. Haitalishinda kanisa lako. Haitalishinda kanisa lako. Wale wote ambao wameandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo wako salama. Na kila ninapoongea na watu, napenda kuwaita wote wanaonisikiliza kwa njia ya mtandao au hapa. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni wakati huo, fanya hivi sasa, ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Sio wote wanaoita Bwana Bwana, bali ni wale watendao mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Naomba ikiwa unasema Bwana, nahitaji maombi maalum mchana wa leo ili nilindwe dhidi ya udanganyifu wa adui, naomba upige hatua uje hapa mbele, tufanye maombi haya tukiwa karibu. Tembea tu uje hapa mbele. Unasema Bwana nilinde, niwe salama mikononi mwako. Tembea, tembea, tembea. Inawezekana una ndugu zako ambao unatamani nao walindwe. Unajua changamoto ambazo wanapitia katika kukamatwa Na roho za manabii wa uongo unaweza ukawataja sasa kuja mbele kwa ajili ya maombi ya ulinzi. Maombi ya ulinzi, sogea hapa mbele. Maombi ya ulinzi. Sikiliza andiko hili liwe ni ahadi yako ambayo utasimama mbele za Mungu katika maombi ukidai. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 5 na fungu la 6 ndiyo ahadi yetu ambayo tunasimama nayo mbele za Mungu. Anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Fungu la 6, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa kwa sasa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Unapoona wakati mwingine majaribu yamekupata, haina maana kwamba Mungu amekuacha. Anasema ikiwa ni lazima. Kuna wakati utapitia machungu, kuna wakati utapitia magumu. Usikane imani, usitafute shortcut, usitafute njia mbadala. Baki kwa Mungu, ongea na yeye, muulize, atakujibu kwa nini jaribu hilo ameliacha kwa muda mrefu kwako. Usitafute njia rahisi. Bora kubaki kwa Bwana kuliko kuingia kwenye mikono ambayo si salama. Mnalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Una ulinzi usio wa kawaida. Bwana hatakuacha. Bwana ataendelea kuwa na wewe. Wale ndugu zako ambao wengine umeona wametekwa nyara, endelea kuwaombea. Kuna siku Bwana atawafunua akili zao, nao watajua wapo katika mikono gani. Tusikubali hata kwa dakika moja ndugu zetu wakapotea. Tuendelee kumlilia Bwana katika magoti ili tuingie mbinguni pamoja nao. Siri hizi wazijue. Yesu anakuja. Fumba macho yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza kwa kuwa muda huu umekubali kufunua siri hizi. Watoto wako wamezisikia, wataendelea kusikiliza tena na tena masomo haya. Kila atakaposikiliza, mpatie mafunuo mapya. Naomba ukapate kuwalinda. Ninakusihi ombi lako ambalo Yesu ulituombea ukasema, Baba, siombi uwatoe duniani, lakini uwalinde na yule mwovu. Ni kwa sababu ulijua kanisa lako likiwepo hapa tuna kazi ya kuwasaidia wengine, lakini bila ulinzi wako hakuna anayeweza kupita popote. Lile ombi likatimie kwa watoto wako, uwalinde na yule mwovu. Ninakutukuza maana utaendelea kuwatunza na kuwalinda. Ninakutukuza maana ushindi wako utatembea nao. Na ikiwa wapo ambao wanapitia dhiki japo kwa kitambo, neema yako yatosha. Wasababishe wakutazame wewe. Wakumbushe maneno haya ya kwamba kuna faida gani kuipata dunia yote na kukosa uzima wa milele. Waonyeshe thamani ya uzima wa milele ambao ukiutazama na ukiangalia dunia hii unaiona kama kinyesi, kwa kuwa utukufu ulioko mbele ni mkubwa na wa thamani kuliko huu. Baba, endelea kuwashikilia. Naleta ombi rasmi kwa ajili ya kanisa hili, naomba ukalitunze. Limekuwa ni kitovu cha kufunua mambo haya. Mimbari hii imetumika kwa ajili ya kuambia watoto wako ukweli. Bariki kanisa hili, bariki askofu, bariki na wachungaji walioko chini yake. Uamsho huu ukasambae kwa makanisa ya Baptisti nchi nzima, ili nao wakasikie habari hizi kabla mlango wa rehema haujafungwa, kabla dunia haijafika mwisho wake. Baba, kuna watoto wako hapa wanaomba kwa ajili ya ndugu zao waliofungwa kifikra. Sikia maombi yao, wafungue, wafungue, ili nao majina yao yaandikwe kwenye kitabu cha uzima. Ninakutukuza maana umesikia. Ninakutukuza maana waliokuja na magonjwa Utawapatia uponyaji wako. Wanaoangalia kwa njia ya televisheni kule walipo, wapokee pia uponyaji, maana nguvu yako haina mipaka. Nguvu iliyoko hapa ipo katika chumba ambacho mtoto wako anaangalia kwa njia ya mtandao. Asante, maana umesikia na utatenda. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.